Ejama, Waswahili wanasema mwanamke ukiwa mzuri lakini akili zikiwa kidogo, kitakachoumia ni sehemu deshi. Zari the Boss Lady. Leo kwa mara ya pia nafikiri nimeona namna ambavyo kama anawaboa hivi mashabiki yake kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya, lakini pia wako watu ambao wanafurahishwa sana na yale ambayo anafanya Zari the Boss Lady. Akakujuza undani wa hiki ambacho unakitizama kupitia HOT hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaweza pia kunitumia ujumbe wako tukaenda sawa tu, na ukaniambia pia kwamba moja kati ya jambo ambalo Zari the Boss Lady analifanya linakutibua kiasi gani ama linakufurahisha kiasi gani, kwa sababu leo hii ndio kitu ambayo sisi tumeamka nayo, na sisi jana hivi mida fulani ya jioni alianza kuwasha moto Zari the Boss Lady, mama mwenye watoto watano, lakini ukimtizama ni kama ndio asubuhi hivi, yani vitu bado kabisa bana we. Leo kupitia mitandao zetu za kijamii tumegumiana na hili jambo, na limekuwa ni jambo ambalo watu wengi wanazungumza pia kwa negative comment pia zimekuwa mingi kwa hiki ambacho anakifanya. And by the way, pia leo ni siku ambayo naweza nikasema kama nitapita na comment mingi ambazo zimeandikwa kupitia Instagram ya Zarina Hassani pale kwenye hii video clip ambayo imepostiwa, lakini pia nimeiona imepostiwa kwa mbea mwingine anaitwa Kwisa Mzee Mkavu. Kuna makomenti mengi sana pale na matusi ni mingi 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 mno. Leo ndo siku ambayo nikipita na hizo comment zinazomhusu Zari, wabongo wamechafukwa sana, lakini pia wako watu ambao wanakubaliana na hiki ambacho anakifanya. Kwa mtizamo wako utanijuza pia unahisi ni sahihi kiasi gani kwa hiki ambacho Zari ameendelea kukifanya. Kubwa zaidi, wabongo pia wanamshtua Diamond Platnumz popote alipo kwamba aje aone moto unavyowaka huku. E bana, nisiwe muongo, nikimtizama Zari the Boss Lady sasa hivi ni kama kwa bro huyu anaitwa Shakib shemeji yetu, mama ni kama amefika sana, yani sasa hivi umwambie kitu hapa. Though pia wengine wanasema ni kwa sababu tu ameamua kupanic na kumuonyesha pia Chibu kwamba anayaweza yote katika yeye amtiaye nguvu. Oya. E bana, ilikuwa kama story ama kama utani ulivyoanza baada ya Zari the Boss Lady kuonekana yuko na mahusiano na huyu mwamba kutokea Uganda wa kuitwa Shakib, ambapo tuliona wanaenjoy na nini, lakini watu wengi walitujuza tu pia kwamba Zari bwana ni kawaida yake, cause amekuwa na change boys kwa mfumo huu na wengi amekuwa anafanya nao hivyo kama kuentertain tu. Nafikiri pia Juma Lokole aliandika hivi kwamba hawa jamaa huwa wanamlipa Zari kwa ajili ya kuwafanyia promo na vitu kama hizo hapo. Baada ya hapo wanadisappear, cause tumeona pia wanaume wengi ambao Zari amekuwa nao hapa katikati mwezi miezi, baada ya hapo wamekuwa wakidisappear. Lakini jamaa wetu hapa anaitwa Shakibu amekuwa hata kama ni project basi hii ni project yenye raha mingi sana ndani yake. Mimi naamini hii ni mahusiano heavy sana. So Zari ametupostia hiyo video clip kupitia Instagram yake pale akiwa na mwamba akimpapasa sehemu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi na kilichowakera wabongo ni ule mpapaso ambapo alizidi kuelekea sehemu zisizokuwa nzuri ama zisizofaa kuzionyesha mbele ya kadamnasi, yani jamii, akiwa kama kioo cha jamii. Tiffah Dangote pamoja na kaka zake huko aliko SA South Africa, kwa sababu ni watoto ambao pia wapo kwenye mitandao za kijamii. Kama sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba Tiffah mtandao wake wa Instagram ana followers wasiopungua milioni 3 ambao wanathibitisha wazi kwamba ya Tiffah sasa hivi ni mtumiaji mzuri wa Instagram. Mimi na wewe hatujui hata kama ni mama yake atakuwa anampostia, lakini anaitumia Instagram. Kaka zake je, wale wakubwa kina Pinto, Lafa, majamaa ambao pia wamekuwa wanaitumia vizuri Instagram. Na mara ya mwisho pia nakumbuka Rafa alikuwa Instagram na baadaye ikatokea ile skendo kwamba anajihusisha pia na mapenzi ya jinsia moko. So hivi nimekujuza hizi mambo ili ujue pia kwamba watoto zake wanatumia vizuri hizi hapa mitandao za kijamii, yani Instagram na mitandao mingine kibao. Sasa je, swali wakurungu wanajiuliza ni vipi vipi watoto zake wanapokuwa wanatizama hiki ambacho anakifanya mama yao wa kuitwa Zarina Hassani kutokea UG Uganda, kwa hiki ambacho kinaendelea hapa kwa mama yao mzazi. Just imagine tu, yani nichukua hata sekunde 3 alafu mfanye Zari the Boss Lady kuwa bi mkubwa wako, alafu unakutana na video kama hii hapa. That's why pia juzi kati tuliona Tiffah Dangote alimkalisha kikao mama yake pamoja na baba yake mzazi, lakini alikuwa anamtuhumu sana mama yake kwamba yeye ndio ilikuwa sababu kubwa ya kupelekea penzi lao likavunjika. Humo ndani Waswahili wanasema eti Zari alimtuma Tiffah aulize hao maswali kwamba Ni nani alikuwa chanzo cha kuvunja amani ya mahusiano yao, yani kwa nini waliachana? Unajua zile, kwa sababu watoto wanajua sasa hivi kwamba mama yuko peke yake, baba yuko peke yake, lakini walionekana wakimtuhumu sana Zari the Boss Lady. Na kuna vitu vingine bana vinanifanya ni feel happy sana tu, kama vile ambavyo una enjoy kuitizama Hot Chamber sasa hivi bana, mambo bado yanaendelea kwa mengi sana. Zari, wakati sisi tumeenjoy na hiyo interview, tukaamini labda atakuwa amejirekebisha na vitu vimekaa poa kwa upande wake. Baada ya hapo bwana, sisi tukaona tukio jingine, amekula mwewe anaelekea Uganda kwa mwamba Shakibu. Yanayotokea sasa hivi ndiyo haya hapa. Tunamwombea pia Zari the Boss Lady kwa Mola, wasije kujisahau na mwamba wa kuitwa Shakibu. Mara connection hii hapa itakuwa mbaya sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Wafikie hapo hapo, yani waishie hapo hapa kwenye hizi video clip ambazo wanazituma kwetu. Mimi sijui wanamkomoa nani, ila wewe unaweza ukaniambia unahisi hizi ni video ambazo zinatumika kumkomoa nani, cause Simba pia amekuwa akituonyesha vitu vyake. Sasa kumbe nini? Acha mimi sign out saa hii hapa mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye. I will be back here.